Hello guys, habarini za mchana. Mimi nashukuru Mungu niko salama. Majina yangu ni Rehema Shabani katika channel yangu ya YouTube, na leo ni siku nyingine niko jikoni. Leo ni siku nakwenda kutayarisha chakula cha mchana, na hapa nakwenda kutayarisha mchuzi wa kuku, na hapa nimetayarisha viungo vyangu kama vinavyoonekana. Nina karoti, nina vitunguu, nina tomato, nipo na vitunguu saumu, nina tomato paste, nina pilipili boga, niko na tangawizi. Hapa ninaanza kwenda kukata vitunguu ili nianze kwenda kuanza kukaanga mchuzi wangu. Tomato nitakwenda kuiblendi pamoja na kitunguu saumu. Na hapo ninaenda kuendelea kukata kitunguu kama kinavyoonekana. Jamani, msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tuko Arabuni, nadhani wengi tumepitia katika YouTube ya dada Zai. Kuna mtihani ulimpata mwenzetu, kifo, tumepata msiba wa Tanzania, tumepoteza mwenzetu, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kufanya kazi, lakini kikubwa ni ustahimilivu, lakini pia ni kuishi nao kwa usalama, kwa sababu hatuwezi kujua nini kilitokea kwa mwenzetu. Japokuwa taarifa zimekuja tofauti, basi na sisi tunatakiwa tuishi kwa umakini ili tusije tukaingia katika mitihani. Huku tumekuja kutafuta tu, then tunarudi nyumbani. Hivyo tumuombe sana Mungu atuweze kutusaidia tuweze kumaliza mikataba yetu na kurudi nyumbani. Hapa ninaendelea kukata kitunguu changu ili nikaweze kwenda kukaanga mchuzi wangu wa kuku. Nataka mchuzi wa kuku na wali mweupe. Nitaonyesha jinsi ninavyoandaa vitu vyangu, zeni nitaanza kukaanga. Karoti nimeshazikata, panakata pilipili kubwa. Nimependa kugusia kitu kilichomtokea Damu na Mvua au mdogo wangu Mwanamvua. Ni mtihani, hatuwezi kujua kwa kweli, kwa sababu sisi wote ni wapambanaji na tumekuja kupambana katika mataifa ya watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetugusa sana, na wengi wetu tumezidi kupata hofu na woga na kuzidi kumwomba tu Mungu atusaidie tumalize turudi nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni subra na kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo ili tuweze kukamilisha na kurejea nyumbani salama. Imeniuma sana kuwaona watoto wa Damu na Mvua wanashiriki katika kumtilia mchanga mama yao. Oh my God. Endapo walikuwa wanatumaini mama yupo kazini, anafanya kazi na atarudi, lakini haikuwa hivyo. Amerudi Mwanamvua haongei wala haoni tena watoto wake. Kwa hiyo tunasema rest in peace Mwanamvua, mpambanaji mwenzetu. Ulikuja kupambania ndoto zako, lakini hatuwezi kukataa, ni Mungu, mtihani umefika, basi tunashukuru Mungu. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu tu. Na sasa ninakata kotimiri. Tomato nimesema ninakwenda kuziblend katika blender, kwa sababu tomato zao ukizikaanga nyingine zinakuwa ngumu, hazitoki sosi nzuri. Na hapa tomato kuzbara iko tayari, nakwenda kutengeneza tomato sasa. Tomato ninakwenda kuitia katika blender. Na hapa ni muda ninakwenda kuweka mafuta katika sufuria. Situmii mafuta mengi, natumia kidogo tu. Haya, nadhani inatosha. Kisubiri.
Mafuta yapate moto, na hapa nimetayarisha masala yangu. Hapa ni masala ya mchuzi na masala mixer na bizari na chumvi. Na sasa nakwenda kutia kitunguu katika mafuta. Mchuzi wa kuku pamoja na wali ninaita saluna. Mdada mwenzangu ambaye uko Arabuni unafanya kazi, kama unapitia changamoto kwenye nyumba uliopo, ninakuomba utoe taarifa kwa watu wahusika ili uweze kupata msaada. Ninaogopa sana, nimepata sana hofu kwa kilichotokea kwa dada Mwanamvua. Kimenisikitisha. Ni mdogo wangu, anaweza akawa mdogo wangu au akawa dada yangu, lakini ni mdogo wangu kwa sababu bado ni binti mdogo. Hata watoto wake nimewaona. Kwa hiyo usije ukakaa kwenye nyumba unavumilia, unasukumwa, usikae katika nyumba hiyo. Na sikufundishi ukimbie, no. Toa taarifa. Sasa hivi Dazari ametoa namba yake, inajulikana, unaweza ukamtafuta ili uweze kupata msaada kwa haraka. Usiishi kwa kutegemea kwamba nitamaliza nitaondoka nyumbani ikiwa unateseka. No, usiishi hivyo, kwa sababu hatuwezi kujua. Mimi nimeogopeshwa na ripoti iliyotoka. Ripoti ya kwanza na ripoti ya pili haziko sawa. Hapa katikati pana kitu gani kimejificha? Bosi anaongea vyake, polisi wanaongea vingine, hospitali wanaongea sawasawa na polisi, ubalozi unaongea sawasawa na bosi. Sasa I don't know. Kwa hiyo tuna jambo la kujifunza. Inamaanisha hata wasichana wengi waliozikwa Omani ingetakiwa kufuatiliwa, ingejulikana wamefariki kwa nini na kuzikwa kwa haraka Omani. Hapa pana jambo la kujifunza. Mimi kama Mtanzania ambaye niko Dubai, nilicomment nikasema Mama Samia afungie tusiingie, kwa sababu Waethiopia wenzetu hawapo Omani, hawaingii, walifungiwa, hawaingii kabisa, kwa sababu alikufa Mwethiopia na walifanya haraka ya kumzika bila kutoa taarifa sehemu husika yoyote. Kilichofuatia ni ndugu kutafuta ndugu yao hawampati. Zeni walipokuja kugundua kwamba ni amefariki na amezikwa, walikasirika sana na wakasema iwe mwanzo na mwisho, hakuna Mwethiopia ataingia Omani. Nyinyi mnaoishi Omani mnakutana na Waethiopia labda kwenye shughuli nyingine, lakini sio kadama. Na sasa ni muda nakwenda kutia karoti. Hapa naandaa mchuzi jamani, mchuzi wa kuku. Tia karoti, natia masala, natia tomato paste, na hapo sasa napenda kwenda kutia pilipili kubwa pamoja na kuku. Napendaga kuku anukie hivi pilipili. Nadhani mnajua taste ya hiyo pilipili inavyokuwaga. Msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Huu ni muda wa mapishi jamani, lakini nimeingizia tu swala la wafanyakazi kadama. Msikae kimya kama unateseka. Usikae kimya kama unateseka na unaona kabisa hapa ipo problem. Mmeogopa sana. Najua unalala unaota, je, nitaamka salama au nitatupwa?
Lakini ni Mungu tu. Na kinachofuatia ninakwenda kutia tomato. Hiyo itachemka kidogo kidogo mpaka ishe maji, then nitatia mchuzi. Hii jagi ni kwa special ya tomato na viungo tu vya kupikia jikoni, si kwa ajili ya mambo mengine. Hii ni blender kwa ajili ya tomato. Je, nimeonyesha mchuzi wangu unavyopendeza. Na huu hapa ni mchuzi wangu unavyoonekana. Nadhani mnaona. Uko mzuri, mtamu. Msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko ninawapenda sana, karibuni sana. Naandaa chakula cha mchana na hapa ninatia kotimiri zeni, ninafunika ikaweze kwenda kuchemka, mchuzi utokote kidogo kidogo ili ulete tamu nzuri. Karibuni sana katika channel yangu. Subscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko ninawapenda sana, asanteni sana. Mchuzi hapo nimeuandaa, unachemka, zeni nitautia kwenye hotpot, napika wali mweupe, inakuwa tayari chakula cha mchana. Asanteni sana.